Wapi tena eh? Umerudi muda sio mrefu. Mimi nimeenda chooni, najua ninakuja tuzungumze. Umebadilisha nguo tena unatoka. Afu hujaniaga.
Kuna ubaya gani kwani mimi kutoka? Hata nisipokuaga ni sawa tu.
Kwani tangu mpata hii kazi umekuwa mbadilika sana?
Kusema kupumzika mimi sijachoka mpaka nipumzike. Alafu unavyoniambia mimi nipumzike nisitoke, tutakula nini hapa ndani? Kumbuka wewe muda wote upo ndani tu. Haya, na mimi nikikaa ndani nani ataangalia mwezi?
Lakini usisahau kuwa ni pambo la nyumba.
Tito. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi napoteza thamani yako? Huko ninakoenda mimi naenda kufanya nini?
Sivyo, yani kazi imekubadilisha kabisa mpaka najuta kwa nini ulipata hii kazi. Lakini haukuwa hivyo hapo awali. Yaani siku hizi umekuwa mtu ambaye hueleweki, una njia nyingi, una kona nyingi, yani uko busy muda wote.
Oho. Basi nisamee mpenzi wangu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukitaka heshima lazima wewe mtu umuoe. Nioe niweke ndani. Kila siku nakwambia kitu kimoja Tito, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini?
Namaanisha kwamba sipati muda wa kukaa na wewe kuzungumza kama zamani.
Nioe niwe mke wako ndani, utanimiliki, utanifanya chochote kile. Sitaenda kokote. Kumbuka mimi ni mwanamke mzuri na kustiri tu kuwa na wewe. Wanaume wapo wengi wanaonipenda. Ila mimi nimeamua kukupa moyo wangu, yani nimekuthamini na kukujali. Sawa? Naomba unipe heshima yangu basi, nioe niweke ndani. Kakaangu kila siku swala hilo hilo mnagombana kila siku hilo hilo. Lakini hutaki kumuelewa.
Sina maana hiyo, lakini punguza ubize.
Unataka paka ujenge? Maisha haya ya kujenga? Eh? Ukisubiri kujenga utachelewa. Na mimi ninavumilia, mwisho siku nitachoka. Nitapata mwanaume mwisho siku atanipenda na mwenyewe nitampenda, nitakuacha, afu mwisho siku kuja kuniona mimi mbaya unipelana la bure. Kumbuka mimi ni mwanamke, yani nimekuvumilia kwa mengi.
Nakupenda Silvia. Yaani nahisi kabisa kuna watu watakuja wataniibia. Sio kabadilika hivyo mtu wangu. Eh?
Nadhani umenielewa.
Wapi tena?
Vipi?
Lakini leo ni Jumapili na sio kawaida yako kutoka.
Umesahau eh?
Nakumbuka. Lakini si uniambia mpaka upigiwe simu.
Tito. Mpaka nimejiandaa hivi, jua simu ishapigwa.
Mara hii tu kwenda kuchukua mboga na kurudi ushapigiwa simu.
Yes.
Unajua Silvia, ngoja nikwambie kitu. Sawa. Sio kama mimi sipendi wewe utoke. Lakini wewe ni mwanamke mzuri. Kila unakopita watu wanakutazama, wanakuangalia. Wanakutamani ni wengi. Kwa hiyo mimi nakuwa naogopa huko unakoenda kwa sababu kunajua huko kuna matozi, kuna ma-HD, kuna mashambalo, kuna watu wana hela, watakuja watakuchukua, alafu mimi nitabaki mnyonge.
Punguza wivu. Focus kwenye kutafuta hela, acha wivu wa kijinga bwana. Wewe iweke tu hiyo mboga, mimi nitapika hata usiku, maana yake sitochelewa sana kurudi. Nitaipika usiku, sawa mume wangu?
Wapo unaenda Magomeni?
Yes.
Ila kuwa makini sana. Kumbuka nyumbani umemwacha mtu anakupenda sana.
Napenda pia mume wangu.
Mimi sawa na kinda la ndege, usije ukaniacha.
Usijali.
Walai.
Hivi mdogo wangu, huu mwaka wangapi unakaa na mtu wako? Kwa nini mmekaa kuzinizini tu, kuzinizini tu? Wewe uogope? Hivi kwa mfano mkifia kwenye zinaa, mtajibu nini kwa Mwenyezi Mungu? Maana Mwenyezi Mungu hapendi. Basi mje tu hapa nyumbani, tuwafunge tu ndoa ya mchongo ili watu wajue kama wewe umeolewa mdogo wangu. Hapo unalionaje?
Kaka, usijali. Ndio tupo kwenye michakato hiyo. Lakini kwa sasa hivi acha kwanza tujenge, alafu tukishamaliza tutaoana tu.
Mnajenga? Mnajenga sasa hivi? Unajua kujenga? Ha? Ongeleni. Kumbe mnajenga? Nilikuwa sijajua. Mna malengo mazuri kumbe.
Sio kujenga hivyo unavyofikiria wewe.
Ila sasa?
Ila mimi namaanisha acha kwanza tujitafute. Tukishajipata ndio tutaoana.
Au wewe unataka mimi niolewe, nimalize hapo nipate nizae watoto, nianze kuhangaika hangaika nao, ndio unachokitaka wewe?
Mbavu mkubwa wewe. Una akili si wewe? Una akili kabisa katika kichwa chako hiki? Hiki kichwa chako na akili hiki? Lakini tunajenga, tunapanga maisha. Wewe kupanga maisha. Wanawake wa karne yako hii, wa kariba yako hii ilikuwa miaka 90 iliyopita, sio kwa sasa hivi. Hii mwanaume anakuchezea tu. Yeye hakupendi. Laiti kama angekuwa anakupenda, angekuja kukuoa.
Kaka, sasa mbona unaanza kuniingilia? Mimi nimesema Chito ndo mwanaume wangu wa maisha. Chito mimi nitakaa naye kwa shida na raha. Hata ukiniambia mimi chizi sawa, nimekubali. Chizi kwako wewe. Kwake yeye mimi nina akili. Na yeye mimi nimemkuta maskini, lakini mimi kwangu mimi namuona kama tajiri. Kwa nini unapenda kuniingilia lakini? Haya ni maamuzi yangu.
Ah, sawa.
Alafu unaniambia hivyo. Mbona mpaka leo hujaoa?
Mpumbavu wewe. Waona nipangia mimi kuoa? Waona nipangia mimi kuoa sasa hivi? Ushafikia hatua kunitukana mimi? Mshenzi mkubwa wewe. Unaona mimi mtoto mdogo? Unajua kwa nini sitakuoa? Nataka wewe mdogo wangu uanze kuolewa na mwanamume mzuri. Nipate kwanza wajomba hapa. Sasa unaenda kuolewa kwa Chito watakupa nini?
Hao wajomba zako wakishakuja, shangazi yao yupo wapi wa kuwashika? Inabidi uoe kwanza, hata wakija kidogo, hata nina sehemu ya kuacha, najua ifi yangu yupo. Alafu kaka, kama hiki ndio ulichonitia hapa, nitakuwa siji kwako. Sawa? Eh? Nimeshachoka kila siku nikija kwako maneno maneno maneno. Nimechoka.
Aha, unanipangia sasa hivi? Unanipangia mimi? Sio? Tushafika hatua ya kupangiana. Sasa nakwambia hivi. Kaa na kuwaza, kaa na kuwaza. Nataka umchague mwanaume alikuwa mzuri, lakini sio Chito, mimi simtaki.
Kaka, hutaki kuniona nakuja hapa kwako eh? Kama hutaki kuniona au nikija hapa kwako maneno yenyewe ndio haya. Kwa heri. Na sio hutaniona tena naleta mguu wangu hapa hata siku moja.
Nenda zako hapa wewe. Mama gani wewe?
Silvia, eh? Hebu angalia hii simu yako imeingia message. Na hii message inaonyesha kabisa huyu ni mtu wako kabisa. Angalia message jinsi alivyotuma.
Kumbe ndio adabu gani? Yaani unanikuta tu ujinga hata na nini unaanza kuniongelesha mambo ya ajabu. Unaona uhakika hizi message za kwangu mimi?
Angalia kabisa mtu anasema huyu, eh? Mpenzi wangu, asante kwa muda ulionipa. Mbona nipokoi? Kwa hiyo nimalizie kwa sababu najua ni uchafu gani umeufanya, si ndio?
Kwanza nisikilize. Ulishasema kila mtu ashike simu yake, hamna kushikiana simu, hamna kuchunguzana. Kwa nini unanichunguza?
Kwa hiyo Silvia unanichiti kwa sababu nimesema kila mtu ashike simu yake kwa sababu unanichiti, si ndio? Yaani unanichiti Silvia. Akumbuka ulisema hakuna kitu unathamini kuliko utu wako.
Na huo ndio ukweli. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Chito, kwa nini niamini? Hii namba mimi sijui. Umeona message zote hizo alizotuma. Nimemjibu hata message moja. Mimi sijui namba, hata message sijasave kwenye simu yangu. Mbona kwa hivyo?
Lakini message hiyo imetumwa kwenye simu yako. Kuna simu ngapi mpaka akosee kote aje kutuma kwenye simu yako? Mimi nina wivu, naumia. Kumbuka mapenzi yanauma Silvia.
Wewe niamini.
Sina maana kuwa sikuamini. Message mtu anakoseaje? Mbona maana ukweli umjui kabisa huo.
Acha wivu wa kijinga. Chito, wewe ndio mwanaume wa maisha yangu. Wewe ndio mwanaume niliyekuchagua. Mbona kuwa hivyo lakini? Inamba napiga.
Anapiga. Pokea. Pokea.
Hello?
Weka loudspeaker bwana. Sasa umekosea mbona unasema hivyo kirahisi?
Unaona sasa? Huyu kakosea kunitumia zile message.
Weka loudspeaker nisikie. Sasa mimi naamini vipi? Kwa nini kunipa mimi niongee naye?
Mbona kwa hivyo Chito? Utaniamini lini? Lini ungekuwa na imani na mimi hata kidogo? Nishakwambia namba sijui na mtu kapiga hapa kabisa nakwambia simjui. Hivi mtu kabisa anapiga hapa, simu umeiona nilivyoita? Si ningeikata na nikampigia baadaye. Mimi simjui huyo mtu, naomba uniamini basi. Mambo gani tunafanyiana?
Sio nakuchukuliaje? Kumbuka mimi nina wivu, kumbuka nakupenda, kumbuka wewe ni mwanamke mzuri. Kila nakupita watu wanakutamani. Mimi lazima nikulinde, lazima mimi nisimame kama mlinzi, eh?
Sijakataa mimi ni mwanamke mzuri. Lakini mimi najiheshimu. Tena najiheshimu sana kwako, Chito. Unanijua vizuri. Tangu nimeanza kuwa na wewe, sijawahi kuwa na mtu yoyote yule.
Kuna kunaniumiza kuzingatia mimi nimekuta na usichana wako. Kwa nini unichiti? Eh? Wewe ni mwanafunzi wangu na mmoja darasa la jirani. Eh?
Niamini basi hata kidogo. Unavunja imani na mimi.
Unanifanya na mimi niogope. Usiponiamini mimi utamwamini nani Chito?
Basi basi basi, usifikie huko. Sawa, inawezekana kama kweli amekosea nani, lakini mimi nina wivu. Wivu unaniumiza.
Na kuvumilia kwa kila kitu. Nimeridhika na maisha haya tunayoishi. Alafu leo unanivunjia heshima. Unaniambia mimi natoka na wanaume wa ajabu. Kweli Chito?
Nimekosea, nimekosea. Wewe mtu atakuwa amekosea na. Samahani kama nimekuudhi. Sipendi ukasirike. Sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Kweli nitakuwa mimi nimekosea.
Ukiendelea hivyo, mimi nitaendelea kujisikia vibaya. Kwa sababu wewe ndio mwanaume wa maisha yangu.
Hapana.
Mimi siwezi kukusaliti.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba uniamini basi, sawa?
Sawa, wewe
Usinifanyie hivyo. Unaniumiza na mimi.
nisamehe pia kama nimekosea.
Sijali.
Humu ndani wenyewe. Ah, ndio tu mnapiga piga hodi mmelala tu.
Najua unanidai, sawa? Lakini asubuhi kama hivi kujazia na watu kama hivi sio ustaarabu.
Salamu sio issue. Mimi nimefuata kodi yangu. Nilikutoa chumba kile kule nimekuweka hapa. Nijue labda utajirekebisha. Miezi 5 bado hela yangu hujanilipa. Kwani una matatizo gani? Afu unaamka asubuhi za asubuhi unajinyosha kwa nyumba za watu, unanenepa tu.
Sio kama sitaki kukulipa. Nimekwambia mambo yangu hayajakaa sawa. Kwani nimeanza kupanga leo ujana kwenye nyumba yako? Siku zote nipo hapo kwenye nyumba yako.
Mimi nilijua utajifunza, kumbe wewe ujifunze. Mimi nataka kodi yangu. Miezi yangu 5 na kudai, naomba kodi yangu. Sitaki, yani sitaki utata na wewe.
Sasa mzee wangu, mambo ya kuninepa na kodi yako yanahusiana nini eh? Haya maisha yangu binafsi na wewe na maisha yako binafsi, sawa? Inawezekana wewe ukawa unajinyima kwenye kula ndio maana unenepi au una roho mbaya kama hivi ambavyo unakuja asubuhi unajizejezea watu kama hivi kwa.
Asa mambo yako kuyumba mimi siyaelewi, kwa sababu nyumba mimi ninavyojenga, mimi sikumwambia fundi mambo yangu ameyumba, mambo yangu fanya, nimelipa kila kitu kesh. Sasa nisikilize. Kilichobakia ni kitu kidogo tu. Humu ndani mimi sitaki niwaone. Nawapa miezi 6. Naongezea huu mwezi mmoja, miezi yangu 5 hii.
Sasa hizi.
Sasa hizi ndio nini? Hizo sasa hizi zako zingekuwa mali, ungezichanga wewe na mtu wako, sasa mngejenga nyumba. Wewe una saizi mzuri, vitu vizuri kabisa, mungetengeneza nyumba.
Lakini mzee wangu, huyu amekusalimia tu kama ambavyo anaweza kumsalimia mtu mwingine. Sasa kama hivi unamjibu hivyo ndio nini? Wakati mimi ndio naongea na mimi naongea mimi na wewe.
Bana, mimi sitaki heshima. Alafu na wewe unasema hela una. Unaishi na mwanamke mtoto mzuri kama undani. Wewe hela si umesema huna. Unamlisha nini sasa wewe?
We baba, mimi hapa nimeingiaje kwenye mazungumzo yenu?
Au hela ya kuhusu. Sasa ndugu yangu, ile miezi 5 na hujalipa hela yangu na kuongezea mwezi mmoja, inakuwa miezi 6. Ina maana kuwa utachukua mabegi yako tu, wewe na mwenzio mtaondoka, vilobakia mtaache humu ndani.
Sasa hiyo sheria ya wapi?
Hiyo sheria kwangu mimi ndo mwenye nyumba.
Wewe nenda bwana, uje tuwazungumze. Wewe mambo ya kufungia kufungia. Sasa sisi naenda wapi kama hivi? Naenda wapi?
Mimi siwezi nikaondoka kwenda huko afu nirudi nikiapa chini na kubembeleza wewe kama nani? Na kubembeleza. Nikirudi huko na kufuli langu, napiga kufuli lipi hapo ka funguo naondoka nayo. Mutatafuta, ukishafika ukipata hela miezi yangu 6, unaleta unachukua vitu vyako unafanya shughuli zako nyingine. Sio da. Kama unajijua huna hela, usipange nyumba. Alafu kodi yenyewe bei rahisi sana. Kwani unashindwa wapi? Au nifunge sasa hivi nyumba yangu?
Hapa hapana, hapana.
Nifunge? Chukueni mabegi yenu muondoke. Sitaki niwaone. Ngoja nirudi hivi, nirudi na kufuli mpya, afu mnione.
Poleni sana ndugu zangu, yaani tena poleni sana.
Ushapoa.
Mshikaji wangu, sasa sijui hapo nakusaidiaje hapo. Kama unavyojua kabisa mimi naishi na single, yaani hapa hii single hii.
Dawe ndugu yangu, msaada ninaohitaji kwa sasa hapa mimi ni makazi tu. Sina msaada mwingine wote ninaohitaji. Kama hivi ninavyohangaika na mtoto wa watu hivi, eh? Nitadhalilika mimi. Nitamhifadhi wapi mtoto wa watu na hali kama maisha nikuta kama nilivyokuhadisia.
Sema tu yani mwanangu leo hii hapa mama mtu alikuwa anataka aje mazingira, si unajua?
Yaani nilikuwa shampanga tayari, yaani bado kidogo tu yani. Umechengana naye yani. Yaani kama kumuwahi umemuwahi. Ila sema kwa heshima yako tu. Mimi ngoja nimpigie simu tukutanie huku huku. Ila kwa heshima yako. Nakumbuka kabisa kipindi unanikaribisha hapa nini. Kwa vile tu ulikuwa unanizingatia, yaani hii heshima tu yani. Na nikikuangalia kweli mtoto wa watu namtesa hapa kwenye nani, unazurura naye mtaani tu. Yaani huna mwelekeo mwanangu.
Wewe mwenyewe unanijua, sawa? Mimi nilikuwa na uwezo wa kulipia chumba ambacho nakaa na nilikuwa na uwezo wa kukulipia wewe chumba ambacho ulikuwa unakaa na ukuwa peke yako. Lakini madogo yetu amenisnitch, wewe mwenyewe unajua. Na mimi hali yangu kiuchumi imeyumba kama hivi. Nafikiri nani wewe ukiniacha nani ataniokota?
Chito, tuelewane kabisa. Nakupa hifadhi ya siku moja. Yaani kesho tu ikifika pa
Nipe japo siku mbili tu nitulize akili yangu nijue nafanyaje. Kwa sababu hali imeshakuwa mbaya kwa upande wangu. Usinifanyie hivi bwana ndugu wangu.
nikisema nijichenge mimi kwa hapa siku ngapi sijui wiki, utashindwa kufocus yani. Utakaa kindezindezi, natakiwa kesho uamke ufikirie unafanyeje na upate majibu. We mwanaume bwana.
Poa, nishakuelewa. Kwa hapo umefunga?
Hapa pako wazi hapa. Karibuni ndani bwana.
Silvia, wewe umeshaweka mizigo yako ndani? Ah, sawa. Sasa mimi nimeelewa. Umenisimulia hapa, yameniingia kichwani, lakini bado hainiingia kichwani kabisa. Hapa sasa kuna jambo moja, na jambo hili naomba ulisikilize kwa makini, nyinyi nyote mnisikilize. Hapa kuna nafasi moja tu ambayo ni ya Silvia. Wewe bwana mkubwa wewe, wewe baba, kapambane na maisha yako, katafute huku, mambo yakishatimia ndio uje hapa. Nadhani umenielewa. Nafasi moja tu ya mdogo wangu, wewe kapambana na hali yako.
Sawa. Mimi nachoshukuru ni kwamba Silvia yuko mikono salama na umempokea kama kaka yake.
Ndio.
Hayo ya kwangu mimi yasikupe shida. Mimi tena nitapambana kama mwanaume kama ambavyo nilikuwa napambana hapo awali. Nafikiri kila kitu nitaweka sawa. Silvia, usijali, tuko pamoja.
Na kitu kingine nataka nisahau hapa. Na unapoenda huko nakupa mwezi mmoja, nataka uje kurudi hapa na hela uje kuoa. Sio kumchezea chezea tu. Huyu sio tambara la deki. Na kuelekeza sio tambara la deki uje kumuoa huyu.
Kaka,
Nini na wewe?
mwezi mmoja? Ndio. Haiwezekani kakaangu. Mwezi mmoja huo anajipangaje pangaje? Wewe unafanya mambo kwa kumkomoa mtu, lakini tumeshakuhadisia maisha yetu, tushakuhadisia mambo yaliyotokea. Alafu unampa mwezi mmoja kweli?
Alafu Silvia, sema mtoto mimi unachoniuzi nini tu hapa? Kwani unapenda kuwatetea wanaume wewe? Kwani unapenda kumtetea tetea huyo? Eh?
Acha kuongea maneno makali kwa mtu ambaye mimi ninayempenda. Wewe unakuwa una heshima kwa shemeji yako kaka. Kumbuka huyu ndio chaguo langu. Hauwezi kunichagulia mimi niwe na mtu gani, niwe na mtu aina gani.
Na ndio maana nilikwambia Silvia, wanawake wa design yako walishakufaga miaka 90. Hiki kichokifanya wewe inakuwa kama marudio. Kwa nini unapenda kumtetea mwanaume? Eh? Mimi ninachopambana hapa kwa ajili ya maisha yako. Nachopambana hapa ili wewe upate stawa za wanawake, za mwanamke. Angalia alivyokufuja. Mimi napambana kwa ajili ya mapenzi yako. Kwa leo unaona wewe. Kuna mzee nini kukaa wewe? Sasa kwa nini sikupambanie wewe?
Hata kama kakaangu, lakini unazidisha. Mimi unanikera kweli tabia yako. Yaani kila siku kitu iko hivi.
Silvia, nikufunza uwe mpole.
Eh, mimi ni kaka yake mimi.
Usipende kumjibu mtu hata kama unamuona hayuko sawa. Unajua kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Mimi nafikiri alichokisema kakako ni sawa. Acha mimi nikapambane. Na hakika tutashinda.
Nimekuelewa Chito. Nakuombea huko unakoenda, Mungu akusaidie. Usifikishe hata huo mwezi mmoja na usema yeye. Nitakusubiri hata ikiwa kwa miezi mingapi. Sababu wewe ndio mwanaume ninayekupenda. Na wewe ndio chaguo langu.
Siwezi kuwa mbali na wewe. Nakuahidi.
Nenda bwana. Mungu hawezi kumbariki mtu mpumbavu kama wewe. Wewe la kula tunakushinda. Hata hela ya kulipia pango inakushinda. Alafu nataka kumchukua mkeo mdogo wangu mimi.
Wewe unakuja unakaa kaa tu hapo na ukajua unakuja na mabegi yako hapo, ukajua mimi nitakuona huruma eti wewe na wewe uishi hapo. Thubutu. Alafu wewe nataka nikuulize kitu kimoja tu. Wewe unapenda kutetea wanaume wewe. Unamtetea mtu wa nini? Mtu angalia sasa, angalia. Mmekuja mmefukuzwa huku jamani, kweli? Miezi 5 mmepewa siku 6 mmeshindwa. Wewe mwezi mmoja utaweza huko?
Kwa nini unampa mwezi mmoja? Sikumkomoa kakaangu.
Na mkomoa ndio, simtaki yule. Mimi nakutaka wewe uolewe na Alfred ndugu wangu. Mbona kwa hivi?
Kaka, huyo mtu unayemwongelea wewe ni rafiki yako, umesoma naye tangia udogoni, mmecheza wote, ni sawa sana kaka yangu, na mimi sio chaguo langu. Sawa, nimemuona mara ngapi, nimekuwa naye mara ngapi, eh? Hata hapa nyumbani anakujaga, lakini sijawahi kumpenda. Kwa hiyo usinizalimishe kuona na mtu ambaye mimi simpendi na sio chaguo langu. Niache nichague mwanaume ambaye yupo sahihi kwangu, hata kama maskini. Nikuulize swali kaka, hivi maskini hawatakiwi kupenda?
Wanatakiwa kupenda.
Sasa kwa nini unanifanyia hivi?
Mimi na mdogo wangu. Wewe unaondoka? Wewe umekasirika? Hata ukasirike. Mimi nishakwambia, na nimempa kwa makusudi tu mwezi mmoja, najua huyo hawezi. Hawezi kabisa. Na wewe lazima uolewe na Alfred.
Pole sana mshikaji wangu. Kwa braza wake ndo kakukataa kabisa, kata kata mwanangu.
Kiukweli ndugu yangu, kikubwa ambacho nashukuru hapa ni yule kaka mtu kumpokea yule mdogo wake. Yaani kumuona Silvia yuko mikono salama, hiko ndo kitu ambacho mimi nashukuru. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa inanifanya mimi niwaze kuzuiwa na mabegi na mtoto wa kike kama vile. Nafikiri watu wanakuonaje?
Ah, kweli mwisho jau yani kuzuiwa na mtoto wa kike vile yani, unajua hata yeye pia yani nakuwepo dharau fulani hivi, si unajua? Sasa hapo mwanangu unafanyeje? Tunafanyeje? Kwa sababu hapo sijaelewa ujue.
Ah, hiyo ni kwangu sio tatizo. Mimi ni mwanaume, mimi ni mpambanaji, nitapambana tu. Kila kitu kitakaa sawa. Yaani kuhusu yeye kunikataa, mimi hilo wala halinipi shida.
Sasa hapo ngoja nikuulize sasa eh. Kwa hiyo mama mtu anajua umekuja kuishia hapa, anajua kabisa umejichenga tofauti na hapa. Kwa sababu unavyoongea umemwagaagaje yani.
Mimi kwa sasa nitakuwa hapa kwa siku mbili tatu. Sawa. Na mama mtu nimeshamwelekeza kila kitu. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapa. Na kikubwa ambacho kinanipa stress, kinaniumiza kichwa, baba mwenye nyumba kama nilivyokuambia amenipa mwezi huu
Mmoja,
kwa sababu nimeshakaa miezi 5 bure. Amenipa mwezi mmoja ili timie miezi 6 nikagomboe vitu vyangu. Sawa. Lakini pia nilivyoenda kwa kaka Silvia, naye pia amenipa mwezi huo huo mmoja. Natakiwa niende pale nikamchukue Silvia, nikafanya utaratibu wa ndoa, nikaishi naye kama mke wangu. Sasa hapo ndo ubongo wangu unazidi kupata moto, yaani ubongo wangu unapata moto kiasi kwamba ukiweka plastiki hapa naweza kayayuka.
Eh, unajua ungekuja naye hapo ndo ungekuwa jau, lakini kwa vile upo wewe, hata ukae miezi tu upambane nini fresh tu. Na kingine sasa hapo wewe utafanyeje au tutafanyeje? Kwa sababu maji yashamwagika haya, kuyazoa ni ngumu ujue. Kwa hapo tukinge mengine tuweke pembeni, kwa sababu wewe mwezi mmoja huo uliopewa utafute kodi ukalipe, ugomboe vitu vyako, ndio mwezi huo huo ambao unatakiwa utafute, sijui ujitafute kimaisha ukaoe. Kwa hiyo ni maandalizi ujue, na ni mwezi huo huo, au utafanyeje hapo mwanangu? Sio unanipata?
Na kupata, na ndio ilikuwa mpango wangu, kwa sababu siwezi kuoa kama sina sehemu ya kukaa.
Eh,
Na siwezi kuoa kama sina mazingira yoyote ya ndani. Nitaishi vipi na mke wangu? Na mimi Silvia lazima nimuoe, nampenda Silvia kuliko kitu chochote kwenye hii dunia. Yaani piga ua iwe itakavyokuwa, lakini mimi na Silvia ni lazima tuoane.
Kweli bwana, mwanaume utashinda, yaani tutashinda kiufupi. Na kingine labda cha kukushauri hapo brother, sawa? Tafuta kitu kimoja kimoja, yani usifanye vyote kwa pamoja, utafeli. Hmm? Kimfano kama hapo usimeanzisha mahusiano kitambo tu miaka hiyo ndio uje mvuruge mahusiano siku mbili tatu hizi, sio kitu hakiwezekani. Wewe cha kufanya hapo, tafuta kwanza hela ukagomboe vile vitu, upate mazingira ya kuishi, alafu ndoa itakuja kufata kwa mbele yani utakuwa ushajipata bwana, huwezi ukakosa kila siku, hata Mungu atakuona.
Yaani hapa ndo napogundua ule msemo unaosema wanaume tumeumbwa mateso.
Ah, ndio hivyo bwana, shida zetu hivyo, ni kula kwa jasho, ndio huko hapa ambako unakuona.
Unajua hapa natembea mwili tu, lakini kichwa changu hakipo kabisa.
Hapo kweli. Wewe kapumzike geto hivi, mimi ngoja nijichenge nikatafute mazingira mtaani. Si unajua tena maisha yetu bila kujichenga hujapata kula.
Acha nikapumzike ndani.
Basi poa bwana, mimi ngoja niingie mtaani hapo nikaforce mazingira. Si unajua bila kujichenga mtu hapati chochote. Elewa mazingira mwenyewe.
Sisi tutaongea fresh.
Bali Baridi, wewe nenda geto pale, mimi nitakukuta mida.
Choka sana. Poa, haina.
Ah, poa. Da.
Silvia, kumbuka wewe ni mdogo wangu na sisi tumezaliwa wawili tu. Mimi ndo wa kwanza kuona jua. Sasa naomba nikushauri kitu kimoja mdogo wangu. Alfred, Alfred natamka tena hata Alfred ndio mwanaume wako sahihi. Ndio atakaye kuoa wewe. Hakuna mwanamume yeyote atakaye kuoa wewe zaidi ya Alfred. Na wewe kumbuka mdogo wangu, mimi nimekulea kwa maadili mema sana. Sasa usitaki kuharibu usichana wako kwa kumfuata mpumbavu. Sasa wewe Chito atakupa nini? Eh? Chito atakupa nini wewe?
Kaka, Chito umempa mwezi mmoja. Mwezi hujaisha, kwa nini unanitafuta mwanaume mwingine?
Sikiza kwanza mdogo wangu. Mimi nakushauri vizuri kwa maisha yako mwenyewe. Na kwa maisha yako mwenyewe. Mimi sina maisha. Mimi nakaa tu hapa. Eh, hii ni kwako. Wewe unaweza kuolewa. Mimi ndo nabaki hapa. Sasa sikiliza kwanza. Mimi nataka yani huyu mchumba wako mwenyewe Chito huyu miezi 5 mmepewa kule kwenye nyumba yenu ya kukoja ya kodi kule, mmeshindwa. Leo mwezi mmoja kweli nimempa, anaweza katimiza. Miezi 5 umeshindwa. Mwezi mmoja unaweza? Inaingia akilini kweli?
Sawa, lakini si umempa mwezi mmoja. Ungeusubiri mwezi ukaisha alafu ndo ukatoa maamuzi yako. Mimi siwezi kuolewa na mwanaume mwingine zaidi ya Chito.
Sio kwamba huna amani mdogo wangu. Sikiza, hata wazazi wetu kumbuka kwa hata mama alikuwa anaolewa na baba, mama alikuwa mtaki baba. Lakini kaenda kule wamepitiana, wamependana na mbona sisi tumezaliwa. Na wewe nakwambia mimi ndo kwa Alfred. Yule ni rafiki yangu kabisa. Ana maisha haya makubwa lakini ana uwezo wa kukuhudumia wewe, mahitaji yake yote wewe unapata.
Kaka, hata sisi tujazaliwa na mali. Kumbuka hizo wazazi wetu wamezitafuta wenyewe. Sihitaji kuolewa na mtu mwenye hela. Acha mimi niende nikatafute maisha yangu na huyo huyo Chito namuona yeye mbaya, lakini mimi ndio nilompenda. Sihitaji hela, sihitaji mali, sitaki magari. Mimi ninachotaka mapenzi ya dhati.
Nini?
Niache kaka.
Chito ni nani mpumbavu tu? Chito ni nani kwenye ukoo wetu? Anataka kutuharibia ukoo wetu. Anataka kuniharibia mimi na tugombane kusema Chito. Mpumbavu gani? Kidudu gani Chito? Nimeshakwambia Alfred atakaye kuoa wewe ndio mwanaume wako sahihi. Kwa nini unaniambia habari za Chito hapa mpumbavu mkubwa wewe?
Kaka, huyo huyo mpumbavu mimi ndo nimemuelewa. Alafu kaka yangu mimi kila siku nikikwambiaga, unaona mimi nakuvunjia heshima. Ila nakwambia wewe huyajui mapenzi. Tangu nimeweza kukujua kaka yangu, tangu nimeweza ile kukufahamu, sijawahi kuona hata siku moja naingiza mwanamke humu ndani. Mimi nikuulize, wewe unajua mapenzi kweli? Sijawahi kuona hata na mwanamke wa kusingiziwa. Naomba uniache, usiniingilie kaka yangu.
Nini? Mshenzi mkubwa wewe. Kwa nini sijui mapenzi? Eh? Mimi ningekuwa sijui mapenzi ningekutetea wewe, uende kwa Alfred. Ina maana mimi nileta wanawake hapa, eh? Ili na wewe uone itakuwa heshima hii? Itakuwa heshima? Sasa tunaanza kutukanana. Sasa unataka kuanza kuvuka mpaka. Si ndio? Unaanza kumtukana mimi? Sasa nakwambia hivi, utaolewa na Alfred na hata kuoa Chito. Alfred ndiye atakaye kuoa wewe, mpumbavu wewe.
Haiwezekani kaka, mimi sitaki.
Nini haiwezekani? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja na unisikilize kwa makini. Na naongea nikimaanisha, mpumbavu wewe. Nisikilize. Naondoka. Naondoka. Nikirudi huko nataka jibu zuri. Nataka jibu ambalo unaniambia bana nimemkubali Alfred na wala sitaki majibu ya kumkubali mpumbavu mwenzako.
Mimi sitaki, mimi namtaka Chito tu. Huyo mwanamume unamtafutia mimi simtaki na sitaki kumjua.
Aha. Sasa umishe. Sasa nataka nitumie nguvu. Sasa kama nataka nitumie nguvu nitatumia nguvu kama kaka yako. Sasa nakwambia hivi, utake utaolewa na Alfred, usitake utaolewa na Alfred, mpumbavu wewe. Shazi mkubwa, wewe unanibisha mimi wewe. Wewe unanibisha mimi. Wewe unanibisha mimi. Nataka nikuumize. Sasa nakwambia hivi, naenda nikirudi nataka jibu. Mpumbavu wewe. Shazi
Sitajibu bwana.
Sikia kila kitu. Pole sana.
Chito, hivi ya maisha tunayoishi tutaishi hadi lini?
Silvia, utanielewa tu, muda bado. Endelea kunivumilia, utanielewa. Kumbuka kila chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho. Usikate tamaa.
Hivi Chito, tangia uliniambia unatafuta hela sijui nini mpaka leo kweli huna kazi yoyote, unakaa kaa tu hapa.
Unasema?
Chito, nakupenda sana na mwenyewe unalijua hilo. Ila utanisamehe. Nimeamua kufanya maamuzi ambayo naona yapo sahihi kwangu.
Silvia, hili linawezekanaje Silvia? Eh? Unataka kuniambia uvumilivu wako umefika kikomo? Unataka kuniambia umeshindwa kabisa kuendelea kuvumilia? Kumbuka bado nakupenda, bado nakuhitaji Silvia. Siwezi bila wewe, na unajua hilo. Na tuna mipango mingi bado hatujatimiza hata robo ya mipango yetu.
Sina budi kukubali. Nataka kuolewa.
Unasema?
Kakaangu kanitafutia mwanaume na huyu mwanaume anataka kunioa.
Silvia, nivumilie. Nivumilie Silvia. Kila siku nimekuwa nikikwambia maisha ya magari, manyumba ni vitu vya kupita tu, lakini upendo wa kweli ndio unabaki milele. Hakuna ambacho kinaweza kununua thamani ya upendo, hata kama itakuwa mabilioni ya pesa kiasi gani. Moyo wako na moyo wangu unaongea pamoja Silvia. Usije ukaniacha peke yangu, utafanya moyo wangu uwe bubu na kushindwa kuongea. Nisikilize, bado nakuhitaji, bado nakupenda Silvia.
Sawa, lakini mimi nimechoka pia. Kila siku una kazi ya kunipa moyo tu, lakini sioni hata unachokifanya. Huna kazi, hujishughulishi kwa chochote. Eh? Unategemea nini?
Lakini si ndio ulisema kuwa hutoniacha, utanipenda siku zote kwenye shida na raha, milima mabonde tutavuka pamoja. Leo umebadilika, si ndio?
Nimechoka matusi ya kakaangu. Kila siku kakaangu ana kazi ya kunitukana. Kila siku ana kazi ya kunisema. Mimi binadamu pia nachoka.
Silvia, Silvia.
Wewe Silvia. Wewe Silvia. Watu wameshafika kwa wageni, mbona kwa hivyo unalala tu hapa? Wewe Silvia, amka bwana, hebu acha unajua utani. Huo utani sio. Ah, Silvia. Silvia. Sasa kwa nini unakufa mdogo wangu? Mbona unanizalisha hivi mdogo wangu, wageni wameshafika Silvia. Sasa Silvia mdogo wangu, kabla hajakufa, mbona kama mtapiga kuchitu? Ndio unapozana sana. Kuchitu. Mbona kuchitu mimi? Mungu ni kuchitu. Chito. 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 Ah! Chito! Chito! Kwa nini umeamua kufanya hivi Chito? Kwa nini umeamua kufanya hivi? Nilikuwa nafanya kwa ajili ya upendo mdogo wangu tu Chito. Ilikuwa sio dhamira yangu Chito. Silvia amekufa Chito. Chito amka. Chito amka Chito. Silvia amefariki na yote na amekufa Chito. Mimi nitakuwa mgeni wa nani hivi Chito? Chito, Kwa mke na
Pole sana.
Asante sana mwandishi wa habari.
Hakika hichi ni kisa cha kusisimua, japo inauma sana tena sana.
Ni kweli na ni ngumu sana kusahau, japo ni miaka mingi sana imepita sasa, na ilipofika hivyo ilitubidi tuwazike siku moja, kaburi moja. Hakika wale walikuwa na upendo wa kweli. Tangu nizaliwe sijawahi kuona upendo wenye nguvu kama ule.
Hakika kitabu hichi nitakiita Upendo, na kama kuna nakala zingine zitakazohitajika, basi mimi nitakutafuta nikupe kiasi chochote cha fedha, kwa sababu bila wewe nisingeipata hadithi tamu kama hii.
Unayosema ni sawa, lakini wewe unaona mimi pesa itanisaidia nini? Pesa itanisaidia mbele ya utu? Hebu kumbuka na ufikirie hapo. Nimempoteza mdogo wangu, nimempoteza shemeji yangu, walikuwa na mapenzi ya dhati kabisa, lakini wote sasa nimeshawapoteza. Inaniuma sana. Mimi pesa hii haitaweza kunisaidia chochote. Najutia makosa yangu. Laiti kama ningeacha wapendane, yote singetokea. Inaniuma sana mwandishi wa habari.
Lakini kumbuka, au tayari wameshatoweka kwenye uso wa dunia, na sio kwa kupenda kwako wewe.
Amna, lazima nijutie. Kumbuka mimi ndio chanzo cha yote. Mimi ni ndugu wangu. Fikiria sasa, eh? Nilitumia ukubwa wangu kwa sababu yaani kumnyanyasa mdogo wangu ni mapenzi yake. Nilimwingilia mapenzi yake. Mimi nilikuwa sijaoa, lakini nalazimisha. Nilazimisha mdogo wangu aolewe na mtu ambaye hampendi. Inaniuma. Inaniuma, najua kuuma. Inaniuma sana. Na ndio maana nasema hivi, kwenye kitabu chako unachoenda kuandika, usije ukasahau. Mtu yeyote anayempenda mwenzake usije ukaingilia kwenye mapenzi yao. Utakuja kusababisha maafa kama niliyosababisha mimi. Nakuomba sana mwandishi wa habari, usikose kuandika hivi.
Hakika naamini atakayeisoma hadithi hii niliiandika mimi Bwana Frenki atajifunza kutokana na hichi kilichotokea au kilichowasibu ndugu zetu.
Nashukuru sana.
Haya, mimi naomba niondoke.
Ah, karibu tena.
Haya, mimi hapa kama nyumbani nitakuwa nakuja kukutembelea kila mara.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Asante.
Sawa.
Haya.